Vitu gani, mahitaji mbalimbali, na tukakana hata imani yetu. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kijana mmoja anasema vijana wa Katoliki wamshtaki Kitima. Kitima ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Anasema vijana wa Katoliki wanamshtaki kwa Papa. Kwanza anajua mlango wa Papa ataingilia wapi? Yaani kuna vitu vingine wanaongea vya kijinga kabisa. Utamwona Papa, utamwona wapi? Utakwenda wapi? Lakini unaona ni vijana ambao wanatafuta umaarufu na kukana kabisa imani yao eti kwa sababu ya kutaka uchawa, vitu kama hivi. Sio ni ule ni upumbavu, ni ujinga, ni ulevi fulani tu ambao ndio unafanya vijana wengine wapoteze hata imani yao. Kwa hiyo ndugu zangu vijana na sisi sote, wakati fulani lazima tusimame thabiti katika imani yetu, tusiyumbishwe na mambo mengine madogo madogo ya kawaida. Mjue wenzetu walitoa ya damu wakafa, na wengine walitekwa hata na familia zao. Tukifikiria vijana wale wadogo wa kutoka nchini Uganda, wale mashahidi wa Uganda walisimama imara, wakawa tayari kusimama thabiti katika imani yao, na hata wengine wakachoma moto, wengine wakauawa kwa mikuki, wengine wakakatwa mapanga, lakini leo wanapewa heshima, ni mashahidi watakatifu wa Uganda.